Hello, what's up guys? This is Cassim Mandanda, the one and only, the most expensive trader in history. If you know me, you know how to trade, and if you don't know me, you don't know. So guys, today tunaenda kuelezea bonge moja la hot topic ambayo tunaita scalping versus intraday. Who wins? Yani maana yake hapa tunaenda kuangalia scalping na kutrade kwa let's say kuhold trades maybe kwa siku, hata kwa wiki, kwa mwezi. Ipi ni profitable way of trading forex? So guys, moja kwa moja tutaenda kuangalia pande zote mbili, tutaangalia faida na hasara, tutaenda kuangalia at the end of the day yupi ambaye anafaa ili mradi uweze kuwa profitable katika game hii ya forex. So moja kwa moja watu wengi wanapenda kusema kwamba scalping is risky. Scalping is risky than long-term trading, long-term trading. So I hope you guys mpaka sasa hivi kuna mwingine anaweza kuwa anajiuliza swali kwamba scalping ni nini na hiyo na long term trading ni nini? Okay, moja kwa moja ni kwamba scalping ni kutrade kwa muda mfupi, yaani unatumia time frames ndogo, hasa time frames ambazo zote zipo kwenye minutes, 30 minutes, 5 minutes, 15 minutes, 1 minute. So kwenye scalping maana yake hapa tutatumia time frames za aina mbili. So tutakuwa na time frame zote ambazo ziko in terms of minutes. Okay, this is scalping. Kwa maana yake ukiwa na scalp, maana yake unatumia muda mchache sana sokoni au unatumia time frame ambayo ina move faster, kwa sababu as long as unavyozidi kwenda chini kwenye time frame ndogo, price huwa ina move faster. Okay, so kuna traders ambao huwa wanataka ku move faster with the price. Yani kuna traders ambao wanataka watengeneze faida chap chap waondoke sokoni, lakini pia kuna traders ambao wenyewe wanajiita intraday au long term traders. Hawa wenyewe waga wanasema kwamba wenyewe wana kitu kinachoitwa consistency na something what we call subira, ambao ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye market ya forex. So hawa long term traders huwa ni kuanzia 1 hour kuendelea mpaka yearly time frame, kwa sababu time frame ziko hadi za mwaka, yeah. So 1 hour hadi yearly, okay, kuanzia 1 hour kwenda hadi time frame ya mwaka mzima. Hawa ni traders ambao wanajiita long term traders, na kuna intraday traders. So mwisho wa siku tunataka tuangalie who wins, yupi ambaye yuko sahihi na yupi ana make profit in the market. Okay, moja kwa moja nianze kuelezea scalping. Scalping by the way ni way ya kutrade, ni njia mojawapo ya kutrade, lakini yenyewe utatumia muda mfupi sana sokoni. Kwa mfano hapa nipo kwenye time frame ya 5 minutes. Kwenye time frame ya 5 minutes nikiangalia hapa naona kuna huge movements. Kuna movement ambayo imetoka hapa hadi hapa chini. Let's spot. Ngoja ni spot hii movement. Time frame ya 5 minutes kuna movement ambayo ilitoka hapa juu hadi hapa chini. Hii movement ukienda kwenye time frame kubwa ukiangalia, lazima uone kwamba ni movement ambayo ni ndogo tu, movement ya kawaida. Lakini hapa inaonekana ni movement kubwa kwa sababu as long as unavyozidi kwenda kwenye time frame ndogo, price ina move faster na price inakuwa very volatile. So ni rahisi sana kupata profit kubwa na ni rahisi sana kuchoma account. So kutoka hapa hadi hapa it's a lot of pips ukija kufanya calculation, na ni movement ambayo kimsingi kama ungeipata ilikuwa ni movement ambayo inaweza ikakubadilishia maisha. Lakini speaking of long term trading, maana yake tutatumia time frame kuanzia 1 hour mpaka time frame ya mwaka mzima, ila huku kwenye scalping tunatumia time frame ya dakika 1, time frame ya dakika 5, time frame ya dakika 15, time frame ya dakika 30. Movement hii ukija kuiangalia kwenye dakika 1 utaiona imezidi kuwa kubwa zaidi. Okay? Mara ya kwanza tulikuwa inaanzia hapa let's say hadi something over here, lakini sasa hivi ni movement ambayo inaonekana ni kubwa. Yaani price ilitoka hapa hadi hapa. Hii ni dakika 1. So unapozidi kwenda chini movement inaonekana ni kubwa, lakini pia inakuwa haichukui muda kufika katika eneo fulani, okay? So scalping na intraday, ipi ni njia sahihi ya kutrade? Let's see intraday trading ni ipi? What is the intraday trading ni ipi?
Intraday trading maana yake ni trading kwa kutumia time frame kubwa kuanzia 1 hour mpaka time frame ya mwaka mzima. So maana yake ningekuja kwenye 1 hour, as you can see kwenye 1 hour movement ambayo tulispot kutoka hapa hadi hapa ni movement ambayo ni hii. Unaona kabisa ni movement ndogo, ni movement ndogo, na hivyo hivyo hata reward yake inakuwa ya kawaida, tofautisha na kwenye kuscalp, okay? So as you can see ni hapa hadi hapa, lakini ukija kwenye 1 minute time frame tuliona inatoka hapa hadi huku, ilikuwa ni movement kubwa sana. So ile ndio tofauti kati ya scalping na huku. Lakini tofauti nyingine kati ya scalping na huku ni kwamba huku unatakiwa usubiri trade kwa muda mrefu ili ikae. Okay, kwa mfano hapa nilisubiri kwanza ni break ile zone. I waited to break this zone so that I can enter on the retest. Baada ya kubreak hii zone ningeingia kwenye retest, okay? So ukiangalia the time ambayo nimetumia kuwait ni saa moja, saa la pili, saa la tatu, saa la nne. So almost 4 hours nasubiri hii setup ikae sawa, nasubiri hii setup itimie ili niweze kutrade. Lakini kwenye scalping ambayo tulikuja kwenye 5 minutes setup ili ikae sawa, you have to wait for minutes, unasubiri kwa dakika. Kwa mfano hapa nilikuwa na hii setup ambayo ilitoka hapa hadi hapo, nilikuwa natakiwa nisubiri tu kwamba price ije break katika ile eneo, price ije break katika ile eneo ambapo time ya kusubiri ilikuwa ni dakika 1, 2, 3, 4, 5. Candle tano za dakika tano tano ni almost kama dakika 25. So within 25 minutes nilikuwa napata entry, lakini kule umeona ungesubiri kwa masaa 4 ili uweze kupata entry, lakini huku tumeangalia tumeona kabisa ndani ya dakika 25 tayari ningekuwa nimeshaweza kupata entry, ningekuwa nimeingia, lakini pia ningeweza kutoka mapema. Ila kule kwenye long term trading utachelewa kuingia na utachelewa kutoka. So ipi ni njia bora ya kutrade? All the way I can say ni kwamba scalping ni njia sahihi ya kutrade na long term trading ni njia sahihi ya kutrade. Lakini pia naweza nikasema pia scalping sio njia sahihi ya wewe kutrade, lakini pia long term trading sio njia sahihi ya wewe kutrade. Scalping na long term trading inategemeana na wewe ni wa aina gani. Kama wewe una patience, una uwezo wa kutolerate price movement, una uwezo wa kuvumilia price movement ikiwa inatembea kwa kasi kubwa in either direction, direction yako au direction tofauti, basi scalping inakufaa. Lakini pia kama huwezi kuvumilia jinsi hizi movement zinavyoenda, unataka movement ambazo ni za ambazo ziko slow lakini but sure, kwa sababu unajua kwenye scalping price inaweza ikamove sana kwenda chini, ukajua kwamba soko litaenda chini milele, lakini haichukui muda mrefu nani soko kubadilika. Kwa mfano hapa ilichukua dakika 25 kusubiri setup hii itimie, lakini mwisho wa siku naona hapa kuna candle kama nne zilijiform hii setup ikabadilika, yani within 20 minutes trade ikabadilika tena, ikawa sio kutrade, ikawa sio kusell I mean. Okay, so maana yake ni kwamba scalping ni ndani ya muda mfupi setup inajitengeneza na inaenda katika direction ambayo umeitengeneza wewe kwa muda mfupi na inabadilika ndani ya muda mfupi. So ni small time changes, yani ni changes ambazo zinatokea ndani ya muda mfupi. Ila kwenye long term trading, kama umetengeneza setup ya muda mrefu na ikakaa sawa, ikiwa inaenda kwenye direction yako, itachukua muda mrefu to be formed, lakini pia itachukua muda mrefu kwa kuji unvalidate, yani kuwa kufikia stop loss au kutokuwa sahihi. So it's a matter of time. So scalping manake kitu chochote tunachokifanya kwenye trading chenyewe tunakuwa kiko speeded, kinakuwa faster, kinakuwa a lot more faster. Lakini long term trading kitu chochote ambacho tunachokifanya kinakuwa slow kwa sababu we have to wait for a long period of time. Okay? So najua kuna mtu anaweza akasema mimi napenda scalping kwa sababu napenda hela ya chap, lakini swali linakuja, je, unajua jinsi ya kufanya scalping? Swali ndio linakuja hapo, unajua jinsi ya kufanya scalping? Scalping, watu wengi wanakwambia scalping is risky. Scalping is risky kwa sababu gani? Utapoteza pesa ndani ya muda mfupi, tofauti na long term trading. Scalping utapoteza pesa ndani ya muda mfupi kwa sababu we are making a small time changes, yani ndani ya dakika moja tayari mambo yashabadilika. Okay, so maana yake unatakiwa uwe na decision ya haraka, lazima uwe na quick decision. Okay, so kwenye scalping lazima uwe na quick decision. Kama umeona ni kusell, you have to sell on the spot. Quick decision, lazima uwe na maamuzi ya haraka. Okay, lakini kwenye long term trading, as we are taking a lot more time for the setup to be valid, kama tunavyochukua muda mrefu ili setup iwe valid, na maana yake ni kwamba hata Entry kuipata itachukua muda kidogo. So maana yake unaweza kupata muda mwingi sana wa kufikiria, unaweza kupata muda mwingi wa kufanya analysis, unaweza kupata muda mwingi wa kujua unaenda wapi, ukafanya analysis ambazo ni quality. So huku ni quick, quick decision, lakini huku decision can be what? Can be unvalidated. Okay? Huku decision inaweza ikachukua muda kidogo tofauti na huku. So huku you have to make quick decision, lakini huku kwenye long term trading maamuzi yanaweza yakachukua muda kidogo, kwa sababu you have a great room of deciding. Una chumba kikubwa cha kuamua, muda bado ni mwingi. Sio, umenielewa mpaka hapo? Yeah. So scalping versus long term trading, it's like mtu ambaye labda anapanda ndege kwenda labda kwenda kuhama mkoa na mtu ambaye anapanda basi kuhama mkoa. Mtu ambaye anapanda basi kuhama mkoa atakuwa na option nyingi sana, kwa sababu ana muda. Anaweza akaamua kugairi safari njiani, anaweza akaamua akalala muda wote, anaweza akaamua kufanya chochote, kwa sababu maamuzi yake yeye yanategemea muda wa kufanya maamuzi anao mkubwa. Lakini kwenye scalping ni sasa kwenda kupanda ndege kwenda labda kuhama mkoa, kwa sababu lazima uwe very fast, na ukishafanya maamuzi ya kuingia kwenye ndege there is no turning back. Ndege ikishaondoka imeondoka. Okay? So scalping na long term trading naweza nikasema hivyo. Ni kuna mtu ambaye labda anasafiri kwa ndege na mtu ambaye anasafiri kwa basi. Mtu ambaye anasafiri kwa basi ana option nyingi, anaweza kama kushukia njiani each and every fucking time, anaweza kuamua kufanya chochote. Kwenye scalping haimaanishi kwamba hauwezi kufanya chochote, unaweza, lakini unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa quick decision, maamuzi ya haraka. So kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo kama unaona huwezi kufanya quick decision, maana yake utapotea kwenye scalping. Utapoteza pesa nyingi kwa sababu hii ni arena ambayo unatakiwa ufanye quick decision. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatakiwa kwenye scalping, lazima uwe na experience sokoni. Lazima uwe na experience. You have to have experience. Lakini before experience lazima uwe na great knowledge. Great knowledge. Lazima uwe na knowledge. Sio knowledge ya kawaida. Sio knowledge tu ya kuingia sokoni tu kwamba unatengeneza dola, hapana. Lazima uwe na great knowledge. Great knowledge unaipata vipi? Kuna elimu lazima uisome ya kuscalp. Kuna kozi ya kuscalp ambayo mimi nimeiandaa, ambayo mimi naitumia. Mimi na scalp kwa siku na katika setup 10, 8 zinatembea, 2 inakosa. Lakini it's a very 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 risky arena. Kama hujui kuscalp, kama hujasoma kuscalp, sikushauri ufanye scalping. Ili ufanye scalping ambao ni short term trading, ambao ni trading ya muda mfupi, lazima hakikisha kwamba unapata kozi. Sio lazima iwe kozi yangu, unaweza ukatafuta kozi yoyote ya kuscalp uweze kujua scalping inaendaje. Okay? Lakini kwa kutumia kozi yangu utaweza kuscalp with efficiency na utaweza kufika mbali. Sio lazima uwe na knowledge. Ukishakuwa na knowledge unatakiwa ufanye a lot more exercises, uprove vitu ambavyo nimevielezea kwenye kozi yangu, then utapata kitu kinachoitwa experience. So ukishapata knowledge, maana yake utapata room ya kufanya mazoezi kwa muda mrefu ili mradi upate experience. Ukishapata experience, scalping ni kitu rahisi sana na utakuwa na maamuzi hayo ya haraka ambayo tunaongelea hapo within a short period of time. So utaweza kutengeneza pesa za haraka na utaweza kugrow much more faster. Lakini unapokuja kwenye long term trading, long term trading pia inahitaji na yenyewe usome. Lazima uwe na knowledge. Okay, kwenye long term trading unatakiwa uwe na knowledge, lakini pia kitu kikubwa lazima uwe patience, lazima uwe na uvumilivu, lazima uwe a lot more patience, uwe na uvumilivu. Kusubiri setup ndani ya masaa 4 ijitengeneze, it's not something easy. Okay? Sio kitu rahisi na sio kitu ambacho kila mtu ambacho anakiweza. So maana yake kwenye long term trading lazima uwe na knowledge na patience. So knowledge na patience unaipata vipi? Lazima uhakikishe kwamba unapata knowledge ambayo ni sahihi. Ukishapata knowledge ambayo ni sahihi, utaanza kuifanyia mazoezi. Kuifanyia mazoezi maana yake you are building yourself. That's where ambapo utakapopata patience, utajua hapa ni wakati wa kusubiri, hapa ni wakati wa kufanyaje, wa kutoka. Kitu kikubwa ambacho nimeona kinaangusha wengi, unajua a lot more people wananifuata wananiambia, "Bro, mimi nimesoma forex kwa muda mrefu lakini siwezi kutrade, nikitrade napata hasara." Sio kwamba hawajui kutengeneza setup, wanatengeneza setup nzuri, lakini shida inakuja moja, shida inakuja moja within the what we call waiting process. Shida inakuja moja ni waiting process, waiting process of the setup. Kama umefuatilia kwenye channel yangu hii, kuna setup moja niliituma ya US 30. US 30 ni setup ambayo niliandaa siku 2 kabla ya setup kuwa valid. Yaani nilituma setup siku 2 baadaye ndio setup ikaanza kufanya kazi. So we had to wait for 2 days. Tulisubiri kwa siku 2 ili mradi setup iwe vizuri. So kama huna patience, maana yake ndani ya siku 2 utajikuta ushaanza kuchukua trade zingine, trade zingine ambazo zitakufanya ufeli. Mwisho wa siku mpaka setup ile inafika inakaa sawa, wewe tayari huna capital ya kutrade.
Okay, so maana yake ni kwamba you have to be a lot more patience. Lazima uwe na patience ili uweze kumaster hichi kitu kinachoitwa waiting process. So waiting process nimeielezea kwenye kozi yangu, nimeelezea kwa undani na namna ya kuweza kujua unasubiri. Unajua shida sio kusubiri, unaweza ukasubiri lakini ukasubiri kitu ambacho ukijui ikawa bado ni shida. So you have to wait something that you know. Lazima usubiri kitu ambacho unakielewa, na sio tu kukielewa, lazima kiwe sahihi. Kwa hiyo lazima usubiri kitu ambacho unakielewa na ni sahihi. Kitu sahihi unakipata vipi? Kitu unachokielewa unakipata vipi? Lazima usome. You have to invest a lot more time in knowledge. Both scalping na long term trading inakuhitaji wewe na knowledge. Kuscalp na long term trading inakuhitaji wewe na knowledge. So invest kwenye knowledge, nunua kozi, soma from the starting point up to end. Bahati nzuri kozi yangu ina njia zote za kutrade, ina long term trading na nimefundisha scalping full course. So maana yake baada ya kusoma basics zote utaweza kufanya mazoezi na utaweza kufanyaje kumaster hivi vitu na uweze kutengeneza profit. So hiyo ilikuwa ni scalping versus long term trading. So kwa upande wangu mimi ninachoona ni kwamba maoni yangu ya mwisho ni kwamba kwa sababu nasikia kuna watu wengi wanakuambia scalping sio njia ya kutrade, kutrade ni long term. No, kuna watu they are making money, a lot more money in scalping. Na hakuna successful trader yoyote mkubwa ambaye afanye scalping. Scalping ndiyo njia pekee ya kuweza kutengeneza pesa nyingi za haraka kwa sababu within 20 minutes unapata setup. Long term trading utasubiri, sometimes hata inaweza ikapita siku 2 hujaona setup. Unatakiwa usubiri. Sasa siku 2 maana yake you don't earn anything, uingizi chochote. So kwa kutumia scalping utaweza kutengeneza pesa kila siku. Sasa scalping ni riski na ni hatari sana ukiifanya kama huijui. So lazima uinvest kwenye knowledge. Kwa maoni yangu ya mwisho ni kwamba scalping na long term trading zote ni njia sahihi ya kutrade, na mimi ni mtu ambaye nina scalp sana kuliko long term trading. Okay? So ukiwa unataka kuscalp usiogope, usije mtu akakukatisha tamaa ukasema kwamba labda scalping sio njia sahihi ya kutrade. Within scalping is where tunatengeneza pesa nyingi ndani ya muda mfupi na tunafunga laptop zetu tunaenda kufanya mambo mengine. Okay? So invest kwanza kwenye knowledge, kila njia ni sahihi. Invest kwenye knowledge, kila njia ni sahihi. So guys, ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kipindi cha leo nimeelezea kuhusu scalping na long term trading. Who wins? Yupi ni sahihi? Mwisho wa siku unakuja kugundua wote ni sahihi. So kitu kikubwa ni kuinvest kwenye knowledge. So guys, let's meet in another session. Ciao.